Unasalimiaje kwa Shinyanga tena?
Kwa asubuhi Mwanhaluka.
Yeah. Kwa jioni?
Jioni na mchana mwadera. Hiyo hiyo mwadera.
Jioni, sio jioni na mchana. Eti jioni na mchana ni hiyo hiyo?
Kwa kweli mimi si Msukuma.
Jioni na mchana ndio hivyo hivyo.
Inakuwa ni tofauti kidogo.
Jioni unasalimiaje?
Jioni kwa wengine wanasema kwamba gawiza, yani inakuwa ni mazuri au safi.
Zagawiza.
Gawiza.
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 Gawiza, watazamaji wa Minibuzz, bado tuko Shinyanga. Muda kama huu unaangalia kipindi cha Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaendelea kuzungumzia nini hapa Shinyanga?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema hali ya kilimo hapa Shinyanga. Je, ikoje?
Hali ya kilimo hapa Shinyanga ikoje? Unajua shi zikiwa nyingi, kilimo Shinyanga, kilimo. Yeah. Kwa hiyo tunaongelea masuala haya, tunajaribu kuangalia Tanzania ni nchi ya mambo ya kilimo sana.
Alafu ina rutuba.
Exactly. Inajulikana kwa hilo, kwa chakula na kadhalika. Kwa hiyo tukaona kilimo ni sehemu muhimu. Mheshimiwa Baba wa Taifa alisema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu.
Uti wa mgongo.
Kwa hiyo kilimo kwanza.
Na sasa hivi anasema kilimo kwanza,
Kwa hiyo tunasema kilimo sasa. Hali ya kilimo Shinyanga ikoje? Wanalima nini? Wanalima wapi? Wanapeleka wapi? Wanauza kwa nani? Nani ni mlimaji? Na kadhalika.
na wanapata faida.
Exactly. Kilimo cha Shinyanga kikoje? Mnalima nini? Mnajulikana kwa lipi? Mnasifika kwa lipi?
Kilimo kwa Shinyanga ikiwemo na kabechi, mchicha, vitu kama msusa, hizi biringanya, nyanya, vitu vya bustani
Cabbage, mchicha. Vitu vya bustani bustani.
Kilimo cha chakula,
bustani. Chakula kama mpunga upo tu sana tu, wala sio kiasi. Mpunga ni sana, kama mahindi safi tu, vitu kama hivyo vipo hapa vinalimwa kwa sana.
Pamba nalima sana.
Mnapamba nye?
Lakini pia tuna mpunga na mazao mengine kama alizeti, choroko, dengu. Dengu ambayo hulimwa baada ya kuwa mazao mengine yameshavunwa, yenyewe ndio huwa inaanza kulimwa. Kwa sasa hivi mwezi huu wa sita watu ndio wanajiandaa kulima dengu. Ni moja ya mazao ambayo sasa hivi yanachangamkia kibiashara, sababu yanauza.
Yanauza.
Sababu pamba sasa hivi kweli imekuwa kidogo mgogoro kidogo sababu ya bei, na hili ambayo sasa serikali imekuwa haitoi kipaumbele, japokuwa 80% wa Tanzania ni wakulima, lakini bado haijaweka mkazo zaidi kwenye kilimo kwa kuwasaidia wakulima.
Kwa jinsi mimi ninavyoelewa, kwa watu wa vijijini wanalima kutumia mabwawa.
Mabwawa.
Yaani wanaotesha maji labda tuseme. Unajua Shinyanga ni chemchemi.
Ndani lakini sio juu, yani sio mvua.
Ehe. Na wanachifua. Sasa ukiangalia kilimo kama cha mpunga au mahindi, mahindi kwa hapa Shinyanga inakuwa sio sana yani. Kama sehemu nyingine unaweza kusema kama Magu wapi ambapo unaweza kukuta mtu yani kila dakika 5 dakika 10 kuna muhindi. Umeona? Lakini Shinyanga kilimo chake kikubwa sana ni mpunga.
Kwa hiyo huwezi kukuta mahindi kwa wingi Shinyanga, watu wanakula kula.
Ya, mahindi sio mengi sana. Kwa kilimo kama cha mpunga hata sasa hivi hivi hata ukienda kwangu mimi na maana na uhakika wewe wa kula wali mpaka ukakimbia.
Mazao gani ni ya chakula na mazao gani ni ya biashara Shinyanga?
biashara.
Mazao ya biashara Shinyanga ni kama mpunga, pamba na dengu, choroko. Hizo sana zinajulikana sana kwa biashara, zinauzwa sana.
Inauzwa sana. Sasa kilimo cha Shinyanga ni cha aina gani kwa ujumla? Ni cha kisasa, wanatumia njia za kisasa? Na kama bado, kwa sababu tuko kijijini, kuna mipango gani ya kuboresha hii, kubadilisha kwamba kilimo, sababu mimi nimeheshimu nikiangalia mazingira yalivyo na jinsi mazao mnayotoa, ninashangazwa mnawezaje.
Kwa asilimia kubwa bado kilimo cha kizamani, lakini kwa miaka kama mitatu baada ya serikali kuibua mpango wa kilimo kwanza, juhudi zimekuwa kwamba wakulima wengi wanapewa elimu sasa ya kwamba walime kisasa, kilimo bora ambacho kinazingatia kanuni bora za kilimo. Lakini hapo awali wengi walima kienyeji. Unakuta shamba moja mtu amechukua pamba, mahindi, choroko amechanganya. Lakini sasa matokeo ya mavuno yanakuwa ni kidogo, sababu ile elimu kwamba anapochanganya anaathiri mavuno yake, alikuwa mkulima hana. Kwa sababu serikali kidogo inajitahidi kutoa hiyo elimu kwa wakulima vijijini, kwa sababu asilimia kubwa ya wakulima wako vijijini. Lakini hapo awali ilikuwa ni kilimo cha kienyeji zaidi.
Maisha ya mkulima yakoje kwa hapa Shinyanga kwa kawaida, ambaye analima, anapata vyakula au inakuwaje? Maisha yake kwa ujumla yakoje?
Maisha ya mkulima sio mabaya, sio mabaya kwa sababu chakula anakuwa nacho na baadhi ya chakula tena anauza kwa ajili ya kukidhi mahitaji mengine. Kwa hiyo naweza kusema sio mabaya.
Na kwa kawaida
Kuna mzee anakataa kule nyuma. Hebu tuambie mzee wangu, maisha sio mabaya kwamba anaheshimika kuwa mkulima
anakataa.
Maisha ni mabaya kwamba wao wanapata fedha lakini matumizi yake wanazitumia ovyo. Analima pamba anaipeleka kwenye kulewa, analima pamba anapata fedha anaenda kuonga mabibi mitaani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hao ni wakulima kwa ujumla wa Shinyanga kwa wingi, yani unaangalia ile percentage kubwa, si ndio?
Au unategemea na rika?
Walio wengi wanaume akishapata fedha wanazipata kweli, wana mifugo, lakini fedha zao wanazitumia vibaya. Anaweza akapata hela nyingi sana, anunua vitu vya anasa, mwisho wa siku anajikuta hana fedha, anarudi kwenye
Kwa hiyo maendeleo ya wakulima wa Shinyanga wanasema sio mazuri.
sio mazuri.
Lakini hiyo yote imesababishwa na mila na desturi, kwa sababu mtoto amekuwa anaona baba anavuna, anaenda kuuza, alafu anarudi labda anasema nimeibiwa. Inakuwa
Wanasemaga hivi.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto, elimu itolewe. Mfano hii Kilimo Kwanza, Kilimo Kwanza ilikuja kwa moto, lakini sidhani kama imekuwa endelevu. Kwa hiyo vifanyike vitu ambavyo ni endelevu vitakavyonufaisha wakulima na mwisho wa wakulima wa Shinyanga, na mwisho wa siku wajione kweli wanazeeka na kujikuta wanapata manufaa.
Wa Shinyanga.
Unakuta mtu anaishi kwenye nyumba ambayo haiendani na kilimo anacholima.
Lakini wanaume wanafaidika, sema wanawake.
Ndio wanawake, afu unakuta mwanamke anachoka, afu akichoka sasa anachoka anaachwa, akiachwa anatafutwa mwingine.
Na akachoka kwa sababu kalima sana kwa ajili ya huyo baba.
Ndio kachoka kwa sababu ya majukumu mazito.
Nyie watu
Akichoka anaachwa pembeni. Anapewa talaka kabisa.
Anaachiwa mji wake, afu si unakuwa na eneo kubwa, kwa hiyo unaweza ukaachiwa mji wako afu akaletwa mwingine kimwali akawekwa pale.
Yeah. Anasepa mbele.
Eneo si kubwa, kwa hiyo kila mtu anakuwa na vinyumba nyumba vyake. Yaani ye baba ni leo tu analala hapa, kesho analala hapa, umeona?
King Mswati wa Swaziland huyo.
Mfano kuna kijana mmoja tulikuwa tukiongea naye anasema yeye ana miaka 26 lakini ana wake watatu.
Eh?
Tukamuuliza kwa nini umeoa wake watatu, akasema kwa ajili ya hao wote ni kwa ajili ya kulima.
Kilimo. Kwa hiyo kilimo kinatumika hata kiwa sababu ya watu kunyanyasa watu, si ndio?
Ndio.
Hata bila kupata ng'ombe, lakini ng'ombe mkeo sasa.
Ndio.
Minibuzz tuko juu. Tazama wiki hii tupo ndani ya Shinyanga, Tanzania nzima tunafika, tunatamba. Ijumaa hii ona tunajadili kilimo Shinyanga. Wana mazao mengi, wanalima pamba, lakini serikali bado haiwajali, wanauza nje tena kwa bei ndogo ambayo si halali. Wanalima mahindi, mchele na uwele. Sera za kilimo kwao ni kama kelele. Kilimo cha mkono hali bado ngumu, hawafaidiki na mazao yao, wanene wanawadhulumu watoto na kina mama hoi taabani, kwa sababu wamezao wakiuza mazao wanahama nyumbani. Kilimo Shinyanga alaumiwe nani? Yeah, Minibuzz.
Tuna eneo moja hapa la Shinyanga, eneo la Salawe. Ni bonde zuri sana na mkondo wa Ziwa Victoria.
Talawe.
Lakini wale hawana nyenzo, hawana matrekta, wanatumia jembe la mkono, kwa hiyo wanalima kiasi kidogo mno. Lakini kama ingekuwa kuna mpango mzuri kwamba kipindi cha kilimo kikifika, peleka kule matrekta, wape watu wakopeshe, walime eka zao, hata vijana wasingekimbia. Sasa hivi kilimo kina na vijana. Vijana wengi sasa hivi wameshia mijini, ndio kuta wapiga debe kibao ni vijana. Kilimo kimebaki kupata kwa yani wazee tu ndio wanalima. Kwa hiyo serikali haijatoa kipaumbele upande wa swala la kilimo, hasa kwa mkoa wa Shinyanga. Zao la pamba mpaka sasa hivi kawaida mwezi huu tayari watu pamba wameshauza. Pamba ndani wanayo, lakini imeshindikana kuuza sababu ya bei. Wanunuzi wanataka shilingi 700. Mkulima sasa hapa angalau gharama zangu zirudi 1500 kwa kilo moja. Serikali haitaki. Unaona, kwa hiyo bado soko
Serikali watetee wananchi kwenye soko kudai wakulima, yes.
wakulima masoko. Kwa mfano, si kupeleka nchi za nje. Huu ni mfumo wa kizamani sana. Tujenge viwanda. Viwanda vya nyuzi, viwanda vya nguo ili pamba yetu iwe na thamani.
Hapa.
Tujenge viwanda vya nani hizi dengu hapa Tanzania. Leo dengu ya Shinyanga inapelekwa India, wana export Uingereza, ina label made in India. Ni hasara kwetu, lakini pamba toka kwa Msukuma ambaye alipewa shilingi 200 kilo moja. Kule yeye anauza kwa dola. Kwa hiyo bado serikali inaimba tu kwenye majukwaa, lakini uhalisia haupo.
Tumewasikia wakazi wa Shinyanga wameongea, wametoa maoni yao, dukuduku lao juu ya hali ya kilimo hapa Shinyanga. Imenifungua macho sana, maana wakati tunakuja Shinyanga nikasema bwana, Shinyanga kule jangwa kule tutakuwa na chakula gani? Mimi napenda kula bwana, si da, toka nimefika ni misosi, ni mchele, na mchele
Alafu kizuri zaidi, kila ukienda duka Dar es Salaam, mchele Shinyanga, mchele Shinyanga.
hapa ni safi wa Shinyanga. Kwa hiyo nimeheshimu sana kwamba pamoja na jangwa hili mnalima, mnajitahidi sana. Wametoa maoni yao kwamba serikali waangalie, iwatunze soko lao, bidhaa isipelekwe India Kupata bei ya juu, wakati tunaweza kutengeneza viwanda hapa kusafisha na kuprocess hapa hapa Shinyanga au hapa Tanzania, kuongeza value ya ile bidhaa zetu ya kilimo, si ndio?
Ni kweli kabisa, wakazi wa Shinyanga wamekiri, wamesema kwamba wao ni wakulima wazuri, lakini wanachohitaji ni pembejeo.
Ila tu wasiende mjini na kuacha hela na kumaliza hela wakisema
Na ndio maana nimewaambia mimi na mimi nitakaa mjini sasa.
sasa utaenda kwa muda, utataka kuolewa, utaolewa.
Kwa siolewi tena, si nimeambiwa wanakuja kila wakati na sio mmoja.
Haya, kipindi ni Minibuzz Tanzania, tunaendelea kuwa kwenye mkoa wa Shinyanga na hii ni harakati ya kuwezesha wewe mkazi Mtanzania mzalendo kupata ufahamu juu ya masuala tofauti na kusikia hoja za msingi kutoka kwa watu wenyewe. Hazipitii kipaza sauti kupitia mwakilishi, hazipitii sijui mbunge wao, hazipitii sijui waziri, zinatoka kwa watu wenyewe kutoka kwenye koromeo zao na sauti zao. Tuko Shinyanga, mmesikia kutoka kwa wakazi wa kawaida kama wewe na mimi wa Shinyanga, na hii ndio shughuli ya Minibuzz. Tutaendelea kuzunguka kupa wewe Mtanzania sauti, na kidogo kidogo mabadiliko yatakuja kupitia kauli zetu, maoni yetu na hoja zetu za msingi, mpaka baadaye kitaeleweka na kubadilisha nchi yetu kuwa sehemu bora ambapo wote tunajivunia na kusema kweli tumetoka mbali.
Ni kweli.
Kipindi cha Minibuzz kina radio pia, si ndio bibi? Hebu wakumbushe.
Ni kweli kabisa. Kina Radio Minibuzz ambacho kinarushwa katika TBC FM 94.6 na mtangazaji si mwingine yule yule wa kila siku aka Mvuto Nao. Nani basi? Bibi Kiroboto.
Na kama unataka kutupata kwenye Facebook, tafute kwenye Minibuzz Tanzania Facebook to add. Pia tuko kwenye Twitter, to follow Minibuzz TZ. Na pia kama unatumia mtandao unataka kuona vipindi hivi, tafuta kwenye YouTube, click, andika Minibuzz Tanzania uweze kuelewa harakati hizi. Kwa leo tumemaliza tukiwa Shinyanga. Hii ni Minibuzz. Tunasemaje?
Toa hoja.
Toa hoja.